Baba, katika jina la Yesu, naomba utawale na uonekane kipindi hiki cha neno, uwafungue, wabariki waliofunjika moyo, uwape tumaini na wainue maisha. Unitumie Mungu, maana mimi ni chombo, ukatenda mapenzi yako, Simba wa Yuda. Neno lako liko na nguvu na uwezo na mamlaka, linainua na kubariki walio chini na kuwapa kibali na kuwapa tumaini kwamba we ni Mungu, utasimama pamoja na wao. Nimekemea na kusambaratisha kazi ya mapepo na majini katika jina la Yesu, na kila anayeinuka kupinga neno lako na ishindwe katika jina la Yesu. Roho wako Mtakatifu atawale kipindi hiki cha neno mpaka mwisho, nitainua jina lako katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi Biblia inasema imani huja kwa kusikiliza neno la Mungu. Mtu hujengwa anaposikiza neno. Kwa hivyo Mkristo yule aliyeokoka, aliyekubali Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ni vizuri awe na Biblia. Leo tunaenda kusoma kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 23. Matthew chapter 2 verse 1 up to 23. Nasoma. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, pili, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Tatu, basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Nne, akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Tano, nao wakamwambia katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika machumba wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Saba, kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Nane, akawapeleka Bethlehemu akasema, sikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisa kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Tisa, nao waliposikia maneno ya mfalme walisika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki iliwatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwepo mtoto. 10, nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. 11, wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamake, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, taabu na uvumba na manemane. 12, nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Nao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. 14, akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. 15, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwa huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu mwenye miaka 2 na waliopungua kwa muda ule Akikisa kwa wale mamajusi. 17 Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Hata alipokufa Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, usike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto. 21 Akaondoka akasema mtoto na mamaye, akafika nchi ya Israeli. 22 Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi, mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko. Naye akiisha kuonywa katika ndoto, akasafiri pande za Galilaya. 23 Na ya mwisho akasema, akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazarayo. Bwana Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Neno hili linasema kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Alipozaliwa Yesu kulingana na neno, maandiko imesema kulikuwa na nyota iliyokuwa inaonyesha wale walioamini Kristo kwamba amezaliwa wapi. Bwana apewe sifa. Walipoenda wakamuona, Biblia imesema walifurahi furaha kubwa mno, maana ile nyota maandiko imesema iliwatangulia ikawaongoza, wakaenda mpaka wakafika. Walipofikia mtoto, maandiko imesema walipomuona na mama yake Mariamu walifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Walifanya nini? Maandiko imesema vyema, walipomuona waliweza kufungua tunu zao, wakatoa taabu, ufumba na manemane, wakamuinamia, wakasukuru, kwa maana huyu ndiye Kristo. Tupige Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Wale mnaenda kuona watoto wachanga wakiwa wamezaliwa, uliza mwenzako, wewe unapelekanga nini? Ama unaenda tu unapeleka story? Muulize. Bwana apewe sifa. Walipomuona walifurahi, wakamtolea taabu, ufumba na manemane. Na walipokwisha kumuona ili warudi, maandiko imesema kwa maana Yesu alizaliwa katika utawala wa mfalme Herode. Na Herode hakufurahi aliposikia ya kwamba huyu Yesu Kristo amezaliwa, hakufurahi. Biblia imesema akawaita faragani pole pole na akawaambia, sikeni njia na mchunguze, muende muone mtoto ili na mimi niende nimuinamie. Herode ni kweli alikuwa anaenda kuinamia mtoto? Bwana asifiwe. Herode alikuwa na plan kwa sababu amejua mtawala mwingine amezaliwa mwenye nguvu, mwenye upako, mwenye kibali kushinda yeye. Ndio maana hakufurahi, akampangia maovu. Kwa hivyo wale mamajusi, Biblia imesema wakaonywa katika ndoto na wakaambiwa warudi kwa njia nyingine, wasiweze kumwendea nani? Herode. Herode alipongoja muda mrefu hakuwaona. Biblia imesema akaita makuhani, akaita viongozi wengine na akaweza kuwaambia, chunguza sana mjue ile nyota ilionekana saa ngapi na Kristo amezaliwa wapi, ili na mimi niende nimuinamie. Sijui kama ni wote wataweza kukuinamia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nia yake sio kwenda kusalimia mtoto kwa mama. Bwana asifiwe. Nia ya wengi kuja mpaka hospitali mapema, ati amezaliwa, mlimuita nani? Ako wapi nimuone? Mpaka hospitali haraka hiyo, uchunguzi ujue kuna roho ya Herode. Sema roho ya Herode, roho ya Herode.
Hii haina mipaka, itakutafuta. Kwa hospitali itakutafuta. Mtoto akipita mtihani watatuma watu wachunguze. Mlisikia alipata marks ngapi? Unafikiri wametoseka, lakini ni shule gani tena hiyo ameitwa? Bwana asifiwe. Lakini wakati wa kulipa school fees ulikuwa peke yako. Hata mtu kukuuliza inalipangwa ngapi hakuonekana. Lakini sasa amepita ama ameanguka. Wamewekwa ili wakuchunguze round. Bwana apewe sifa. Lakini neno limesema wale mamajusi walikatazwa wakaonywa na malaika wa Bwana kwamba muende kwa njia nyingine, maana kuna roho mbaya inatafuta Yesu imwangamize. Bwana asifiwe. Nao wakatii, wakatoka pale wakaenda kwa njia nyingine. Leo ukitabiriwa hapa na Bwana kwamba wewe ni mtu wa baraka, utabarikiwa. Ukiwa hapa kanisani, wengine watafikiri wanasikiza huo unabii, maana maandiko yamesema kuhusu unabii. Kidogo kidogo simu yake iko silent, anaanza kutuma message. Anaambia watu wake, "Anti, Mungu amenikumbuka leo, hata saa hii niko kanisani, nimetabiriwa, Yesu ni Bwana, hata maombi yangu imefika." Kwa hivyo huyu anti, unajua kama ako na roho ya Herode, ako na roho ya Petero, huyu ni Juda Iskarioti, ama huyu ni nani? Wakati uliamuka na ukatangaza na ukasema, unaenda interview, unatangazia kila mtu, kesho pa saa 2 niko kwa interview kwa ofisi fulani. Uliza mwenzako, lakini ulipita hiyo interview? Unafikiri ni wote watashangilia wasema anaenda interview apite katika jina la Yesu? Ni wote watakuombea hivyo? Watasema uanguke mapema asubuhi. Maana roho hizi za Herode zinazunguka makanisani, kwa soko, kwa ndoa, kila mahali. Hata hapa kwa kwaya zinazunguka, hata kwa mama zinazunguka, kila mahali inazunguka. Lakini hiyo roho ya Herode na ishindwe katika jina la Yesu, ili Yesu atawale, mambo mazuri yakuje. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Herode, Biblia imesema alipoendelea kutuma wale watafute na hawakupata, aliamua watoto wote ambao wamezaliwa katika hiyo maeneo wawawe miaka 2 kurudi chini, wanaume wote wale vijana wote wamezaliwa wawawe, wakakufa wote, mpaka maandiko ikaandika hapa ikasema, Raheli akawalilia wanaye na akaambiwa nyamaza, akakataa kwa sababu hawako, wamekufa wote. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Naye Yusufu akaonywa katika ndoto, akaambiwa hapa, toa mtoto, umpeleke wapi? Misri, ukae huko, maana kuna roho inatafuta mtoto imwangamize. Kama Mungu mwenyewe anaweza sema na watu wake, ondoka hapa uende mahali fulani, ukae huko kidogo mpaka nikuambie yale utaweza kuyatenda. Mungu mwenyewe huyu amezaliwa ni Yesu, na ujue Yesu ako na nguvu, maana amezaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini hapa neno limesema, akaambiwa Yusufu baba yake, huyu mtoto apelekwe mpaka nchi gani? Misri, afichwe huko kidogo. Uliza mwenzako, mambo yako unafichanga kidogo ama unatangazia kila mtu? Muulize ile ulitangaza unaonaje, ilifaulu? Muulize ilifaulu? Kuanzia leo mwambie, kuanzia leo mwambie, kuanzia leo uwe na maneno machache, usikue kama redio. Mwambie tena usikue kama redio. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi hata wale walipanga ndoa wakasema tawa na harusi, nitaolewa na harusi, lakini wakatangaza, harusi ilivunjika, kwa maana waliambia the wrong person. Sio yoyote unaweza muona ni mtu mzuri na umweleze kila kitu. Nataka kufungua biashara, nataka kubeba loni, anakuchunguza akumaliza. Na unapomwambia hata wakati ambao unataka kuchukua loni, na anakuuliza, my friend, lakini unaonaje mama nani, utachukua ngapi hiyo loni? Ama mzee amesema mnachukua kiasi gani? Na ni kama mko na mpango gani? Anakuchunguza. Bwana asifiwe. Na wewe unaendelea kumweleza tu, Mungu ametukumbuka, tunanunua matatu. Oh, Anafanya hivi, niangalie. Oh, ni matatu. Ni mzuri. Kwa hiyo Mungu amewakumbuka. We. Kitu kibaya kitatokea, ile roho yote iende hapo. Maana umeambia Herode siri yako. Sijui kama mnanielewa vizuri. Maana hapa wale walio watakatifu waliongozwa na nyota. Biblia imesema Yusufu akaambiwa nenda ukae Misri na Mariamu na mtoto mpaka siku ile nitakwambia utoke. Wale wanaomtafuta mtoto wote watakufa, ndio wewe urudi. Bwana asifiwe. Biblia imesema akakaa kule Misri na Roho wa Bwana akamtokea na akamwambia, sasa wale waliotafuta mtoto wamuue wamekufa wote, rudi. Bwana asifiwe. Akiwa njiani kurudi, maandiko yamesema akasikia habari kwamba kule tena mtawala ni baba ya, ni mama, ni mtoto wa Herode ndiye anatawala. Akaogopa. Biblia imesema akaogopa tena. Uliza mwenzako, wewe ni muoga? Muulize kwa sauti, wewe ni muoga? Na uko na Yesu. Watu waoga hawako pamoja na Yesu. Lakini ukiwa muoga uko pamoja na Yesu na wewe ni mjasiri kama simba. Biblia imesema wakati alisikia hayo akaogopa, lakini tena Mungu akamuonya, akamwambia atoke hapo aende kwingine. Unaona uzuri wa kuwa na Mungu, anakuongoza. Makosa ile ndoto yako kwa nini haijajibiwa? Ukiona ndoto usiku watu wanapigia wengine simu, aro, nimeota usiku nikikaa kwa ofisi kubwa kwa ile kiti inazungukanga hivi, ile ya wadosi. Basi sasa hiyo ndoto haitatimia, maana umeambia Herode. Kama saa hii niliona tena wameanza kwa apply ile green card, ile lottery ya ng'ambo. Unapiga simu all over. Hata mimi nimejaa hii. Na natarajia this time nitapita. Ambia mwenzako kupita ni ngumu kama umetangaza. Bwana asifiwe. Na kuna wale wanakumonita, wao wameshajua kila wakati ikitangazwa yeye mwenyewe huwa anachaza. Hata wamekupigia simu, alo, umeona hiyo habari tena, wamesema hiyo ripoti iko. Na wewe mwenyewe tena unasema anti ni ukweli, ango ni ukweli, ama rafiki yangu ni ukweli. Unapoteza. Bwana apewe sifa. Mambo yoyote yanawekwa kwa asiri, wacha watu wayaone yakifanikiwa. Bwana asifiwe. Nenda pole pole kwa mambo mengine ili uweze kufaulu. Bwana apewe sifa. Unajua hata ukitaka kununua hata kama ni samba huko nyumbani, wewe wacha matangazo. Jua ni nani utaambia. Kwa maana wengine utawaambia watangulie huko, waweke fitina kwa mwenyewe, wamwambie ule mtu anakuja kununua hapa samba kwa habari na kwa umbali umbali vile tumesikia ni mwizi. Kwa hivyo hatuwezi kubali mtu wa aina hiyo aingie hapa. Unanyimwa hiyo. Inasemekana mtu mbaya huyu tumesikia hapana, na wewe si mbaya, lakini ni vile ulitangulia kueleza haya mambo mapema. Kwa hivyo Biblia imesema nini hapa? Yeye Yesu alitafutwa kote kote. Ile kitu ilitafutwa ni roho yake. Ndio mnaona hata wakati wa siasa watu wanauana, kwa sababu kuna roho mpya inainuka na wengine wanasema ni sisi, kama sio sisi hatuwezi kubali. Kwa hivyo hiyo roho itaanza leo, na lazima kama wachungaji, kama wale tumeokoka, popote pale mlipo, tulilie nchi na kuomba wakati wowote, kwa sababu tunajua kuna roho nzuri isiyopingana na kuna roho mbaya inaitwa roho ya Herode isiyetaka wengine waweze kutawala. Bwana asifiwe. Na ndio naona hii roho ikiinuka mahali popote, hata kanisani, vita itaonekana kwa sababu kuna roho ya Herode. Niulizie mwenzako, ulipookoka uko na habari ulipokea roho gani? Muulize tena kwa sauti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Biblia imesema alilindwa akiwa Bethlehemu, mahali alizaliwa. Alilindwa akiwa Misri, maana roho ndiye alisema aende kule. Alilindwa kulingana na neno akiwa kule Israeli. Hizo sehemu zote Na hapa maandiko imesema yeye Yusufu walitoka usiku wakaenda polepole. Hata asubuhi kuamka watu wanaona ako wapi yule Yesu tulisikia alizaliwa, hawamuoni tena. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kuna wale kazi yao ni kuchunguza tu. Hata akiona kitu kidogo ni kuchunguza tu. Lazima umuelewe huyo mtu kuna roho chafu ndani yake. Inastahili iombewe na ikemewe katika jina la Yesu, ili ipate kushindwa na yale yote ambayo Mungu amepanga yaweza kutimia. Otherwise, wengine mmeharibu nyota zenu kwa kuweka matangazo kwa watu wasiofaa, walio na roho ya Herode, mambo ikaharibika. Unaweza tembea siku nyingi na muda mrefu kwa sababu ule rafiki unatembea naye hujawahi kujua kuna roho gani. Kama kuna roho ya Herode, na wewe ni msichana ama kijana unataka ndoa, unaenda unamuelezea kila kitu. Hata this time Mungu amenikumbuka, ndoa itatokea. Anaenda anarusa kisirani, kwa maana ndani yake ana roho ya baraka, akupi moyo uendelee. Bwana asifiwe. Yeye ni kukuvunja moyo, na mwingine aongei hadharani. Mkimalizana anaenda anafanya sarakazi zake mpaka yale mambo mazuri yalikuwa yatokee yanaisha. Alafu anarudi kukuuliza tena, ile mambo ulipewa ripoti gani? Uliambiwa watakujibu lini? Wewe uone karibu certificate sianza kuoza kwa sanduku kwa sababu hukuchagua marafiki vizuri. Ule rafiki uliyechagua unamueleza kila kitu, kila kitu from A to Z. Sasa ameshika nyota yako namna hii, hata kabla mjaonana, habari yoyote umepata mpya, umechukua simu na kumpigia na kumueleza kila kitu, na yeye anageuka anafunga, ako na huo ufunguo. Nani aliyekupa ruhusa hiyo? Wewe utangaze mambo yako mazuri. Na hapa maandiko imesema Yesu mwenyewe akalindwa. Hata ukisoma maandiko inasema Musa alilindwa akafichwa miezi 3 kwa sababu alikuwa mtoto mzuri, alifichwa mpaka miezi 3 ikaisha. Ni nani hapa roho akisema uende ufiche mambo yako ama ufiche mtoto wako kwanza miezi 2-3 ndio uanze kusema wageni sasa kucheni? Anaweza kuvumilia. Hata akipigiwa simu anamwambia mama nani, ngoja kidogo niko na shughuli fulani, ama roho alisema. Kunaye? Simu naona hakuna. Kwa hivyo utachukua simu na kusema kuja nyumbani. Alafu anakuja anamuinua juu kidogo, anamgonga kidogo. Oh, huyu anafanana huyu. Kuna watoto wadogo waliharibiwa wakiwa hata hawajajua kuongea, wakiwa hata hawajajua kitu. Nyota zao zilifungiwa pale chini. Sasa unaona ni mjinga, lakini si mjinga, ni vile alifungwa mapema. Kuna mchawi niliombea na alipookoka aliniambia yeye alipewa laini ya kuharibu watoto wadogo. Mtoto akizaliwa namba 1 amefika huko, achali gharama, ananunua nguo mzuri na ameitengeneza. Akifika pale anafalisa mtoto mwenyewe na anangoja mpaka yule mtoto asinde mpaka hapo muda fulani, ili aende na machi ya yule mtoto kumharibu. Huyo mtoto kutoka hapo nyota yake inakuanga imeharibiwa. Ndio maana watoto wanaombewa kanisani, maana hata Yesu aliombewa. Hata mtu mzima kama wewe, kama hukuombewa, lazima uombewe hiyo maombi ndio upate kibali mbele za Bwana. Uliza mwenzako, uliombewa zamani? Muulize, uliombewa? Na watoto wako wewe unawaletanga kanisani waombewe? Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio nyota nyingi zilifungwa zamani. Hivyo wale mnaitanga watoto ni wajinga, kuanzia leo muwache watoto waombewe, roho ya ujinga iondolewe katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Unafikiri ni wote waliyekuja kuwatazama wakiwa watoto wadogo waliwaachia baraka? Ni wote? Hapana. Hata mwingine akiona ni mwerevu kimasomo, amesoma nyota, anamwangalia naona aka katakuwa kaerevu, nitakamalizia saa hii ndio wakikuja kuendelea mbele kaone giza. Bwana asifiwe. Na wewe unafurahi, unasema mahali hapa nimeona mambo ni sawa, kwa maana nimetembelewa na wageni wengi. Chunguza wale wageni uko nao kabisa. Mwingine hata aliniambia vile ameona mgeni amemtembelea, akasema wacha achukue maziwa kidogo ampigie chai, lakini akaenda akasikia roho inamwambia nenda haraka, yani akasense. Unajua ukiokoka roho ni kama sensa, anakupeleka mbio mbio. Akasema Kuna kitu nasikia si sawa. Akaenda haraka vile yule mgeni hakutarajia. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu mnaona hizi nyumba za hapa town ni nyumba za pasia. Bwana asifiwe. Mwenyewe kurudi na maziwa, anaona mgeni ako kwa pasia anagonga gonga godoro yao, kumbe analalanga hapa. Imeisha namna hii godoro. Na huyu ni mgeni. Amekuja kukutembelea na anakuchunguza. Na ndio hapa wengine ukiwaacha wanaenda kuingiza madawa mpaka mahali unalala, unagonjeka kila wakati. Ukilala hapo unasikia unaumwa kila mahali. Bwana asifiwe. Ukienda ukipimwa kwa hospitali unaambiwa hatuoni ugonjwa yoyote. Pole. Wewe ndio uchague. Aidha uombewe ama uone wale wazee. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ulitembea na rafiki mbaya na wewe hujui. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu wewe unayenitazama na kunisikia leo umepata habari njema. Tutaomba na yule mgeni anatembea na wewe, kama sio mgeni aliye sawa, kama sio rafiki aliye sawa, ujue kuanzia leo Mungu atamuondoa kwako, ili wewe uweze kubarikiwa, uone nyota zako, uone baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona mtu anakufuata fuata mpaka anauliza mambo ya watoto, unafikiri amemaliza, anakuja mzee, unafikiri amemaliza, anakuja, lakini na mama yako anaendelea aje, na baba, kila kitu. Na ukiona mtu anakupigia simu anasema roho, na wewe unaambia yes, endelea mbele na kusikia. Nakuuliza uko sawa, unamwambia niko sawa na Yesu ni Bwana. Alafu tena nakuuliza uko sawa kabisa? Ujue hapo huyu rafiki yako. Kama umemwambia uko sawa, tena sawa kabisa ni ya nini? Bwana apewe sifa. Na hakusikia wewe ni mgonjwa ndiye akuulize, lakini umepata nafuu, uko sawa sasa kabisa. Mbona akuulize uko sawa? Unamwambia niko sawa na Yesu ni Bwana. Uko sawa kabisa. Hiyo ni ya nini? Ujue mtu anakuombea mabaya, alikulaani na magonjwa ugonjeke. Sasa anataka asikie ile ugonjwa alikusukumia imekusika ama bado Yesu anakulinda. Shetani ashinde. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumesikia kuna wachunguzi. Kama Herode aliita hata makuhani, anawaambia chunguzeni pole pole mjue na muniletee habari. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Yoyote anayekuchunguza kwa maisha yako vile unaishi, kuanzia leo ashindwe katika jina la Yesu. Maana huyo ndiye anakuchunguza. Kimwambia unataka kununua gari, unashinda na nilisema mwaka jana ninunue gari, mambo yangu iliharibikia wapi? Hata ukiapply loan unaambiwa huja qualify. Kwa sababu gani? Ametuma kisirani ule mfuasi wa Herode uliambia roho yake ni mbaya. Sasa yeye ameenda karibu. Ukienda unaambiwa kuna wale waliapply mbele yako, ngoja wakipewa, wewe ngoja. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Hata wengine hata kwa maofisi wanachunguza maneno. Hiyo roho iko kila mahali, nimewaambia. Herode, hiyo roho ya Herode iko kila mahali. Inataka hiyo roho peke yake itawale. Lakini hapa iwezi ikatawala. Hapa ni Yesu anatawala, tuseme kwa sauti. Hapa ni Yesu peke yake ndiye anatawala. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye sababu ukiona mahali unafanyia pengine biashara, unasikia roho yako itaki mahali hapo, ama utapirie uambiwe mahali unafanyia biashara ama hapo, na wewe unakatalia hapa tu, na roho amesema ama hapo, na wewe unakatalia hapa tu, unasema wacha nikaange hapa, mimi naona hapa niko sawa. Siku utatoka hapo ndio utajua kwa nini roho alisema utoke hapa. Otherwise ukikataa kutoka hapo unaweza kufia hata hapo. Lakini kama ungekubali utoke, vile maandiko imesema, Yusufu alipoambiwa katika ndoto alitoka. Wacha hii ndoto, wengine wanaenda wanakaa chini wanaona nimekaa sana sijawahi kuota. Wacha sasa niende kwa nabii nipange plan. Ndoto sio kupanga plan. Bwana asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2. Biblia inasema kuhusu maono, kuhusu ndoto. Ndoto ni Mungu mwenyewe anakuletea, anakufunulia na anakuonyesha vizuri. Hata rafiki uliye naye anakuonyesha hii mtu si mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Na ni rahisi kuelewa huyu rafiki Kupitia kwa ndoto, kama unajua kunyenyekea na kumuita Mungu, Mungu mwenyewe atakuonyesha ndoto. Usidharau kabisa ukionyeshwa ndoto. Kama uelewi, ukuje nikutafsirie, ndio uelewe unatoka wapi na unaenda wapi. Lakini ile unapanga, sababu unakuja unaniambia Senior Bishop, usiku nimeona Musa kabisa, life life nimeona Musa. Kwa hivyo vile wanasema alikufa, mbona nimeona Musa? Nikimuuliza, lakini nimeona Musa anafanana aje? Anang'aa. Ni Musa. Huyo ni Musa kabisa. Kumbe ni propaganda hii, hata hajaota. Amekaa hivi akagesi. Ndiye akuja anipime akili. Hawa ni wale wa Herode. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wale wa Herode, wanataka wachunguze mambo yako ili wakuharibu. Kuna wale si manabii, lakini Mungu anawatumia kupitia kwa ndoto na kuambia njia hii ni mbaya, epukana naye. Bwana asifiwe. Anaweza kukuonyesha hata rafiki yako. Umeshika pesa hivi kwa mkono, lakini unaona anagonga hivi inaanguka chini kwa ndoto. Ujue hapa hauna rafiki. Ujue hapa hauna rafiki. Ni anapinga baraka yako ya nini? Ya pesa. Ujue hapa hauna rafiki. Bwana apewe sifa. Ama uone uko na sukari na uone ameigonga kaanguka chini. We, hiyo sio rafiki. Ni Herode. Sema ni Herode. Bwana asifiwe. Ni Mungu anataka akuonyeshe rafiki uliye naye, rafiki unayetembea naye ni yule ako na roho ya Herode inayepingana na baraka zako. Usipoachana na huyo rafiki, Mungu kweli anakupenda, anatembea pamoja na wewe, ukiomba anakuitikia, lakini makosa uliye naye ni kueleza kila mtu, hata mahali unaenda, hata ukitaka kufika pale juu kidogo unasema rafiki na hata akuji amuko mnaenda na yeye, unamripoti ripoti hiyo yote yani. Bwana apewe sifa. Sisemi usiambie mtu, lakini ni nani? Hapo ndio swali iko. Huyu unaambia ni nani? Ni Herode ama ni nani? Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Lazima uone ni nani unaeleza. Hata wewe kuanzia leo ukitoka hapa, jaribu kwenda pole pole na kuona huyu rafiki yangu nimetembea naye miaka mingi na ninaeleza kila kitu. Mambo yangu mengi ilikwama, haikufaulu. Usimuite mchawi. Wewe mwenyewe uchaji na wisdom ile Mungu amekupea pole pole, na useme kuanzia leo, wacha niwache kusema maneno mengi, niende pole pole peke yangu kwanza, ili nione ni wapi niliyekosea na Mungu anisamehe, nipate mwelekeo mpya ili niweze kufanikiwa na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini unaendelea kutangaza tu, unaendelea kutangaza kila kitu tu, mpaka mambo inafika inaharibika. Wewe mwenyewe uitise roho ya hekima leo, umwambie Mungu, peke yangu mimi siwezi, nipe roho ya kuvumilia, nipe roho ya kuweka maneno kwanza yatulie, ndio nikitoka kuyatoa na kuyasema yawe yamekomaa ndani yangu, ili nisije nikamwaga mtama kwenye kuku wengi wakaharibu baraka zangu na njia zangu. Hata wale wamama walikuwa watiifu, walipoonywa msiende kwa Herode, walisikia na wakawacha, wakaenda njia nyingine, vile Mungu aliwaambia. Ni mambo mangapi? Baba alikukataza, mama alikukataza, mtumishi wa Mungu kama mimi nilikukataza, au kusikia ukaendelea mbele ukagonga ukuta, maana hukutii. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Hapa maandiko imesema vizuri, walikufa wakawawa wengi kwa sababu ya mtu mmoja aliyekuwa anatafutwa. Na ndio mnaona mara mingi hata wakati wa siasa watu wengi wanakufa. Lazima tufunge hiyo roho katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Hiyo roho ya kujiona tuikatae leo katika jina la Yesu Kristo, ili Mungu atuongoze katika neema yake. Maana maandiko imesema kilio kilikuwa kingi, watu wanawawa, lakini Yesu alikuwa ametolewa katikati yao, maana neema ya Mungu na Roho wa Mungu alikuwa juu yake akimlinda asije akawawa. Kama utakubali na kuamua leo na useme vile mimi nimeokoka, nilikiri na nikasema Yesu ndiye Bwana, sitakubali Kutembea kwa njia za giza. Wacha nitafute ni mambo yapi yanayempendeza Mungu, nitembee katika hiyo njia, ili maadui wawe ni wachawi, wawe ni waganga, wawe ni wale wafuasi kama Herode, wanaponitafuta niwe upande huu, ninaye Mungu anaweza kunilinda ili nifaulu katika njia zangu. Bwana asifiwe. Lakini kama utaendelea mbele, kuna kifo, maandiko imesema. Wale waliomtafuta ili wamuue hawakumuweza. Kwa sababu gani? Mungu wa mbinguni aliyekuwa pamoja naye alimlinda. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Yeye Mungu alimlinda kwa sababu alikuwa pamoja naye. Kwa sababu huyu Yesu alizaliwa na mpango wa Mungu ulikuwa mbele. Kwa sababu ya Roho, ni vizuri uwe na Roho. Huyu Roho atakuongoza utakapoomba, na Roho atakusimamia. Kama umeokoka na bado hautembei katika Roho, bado lazima uende kwa magoti umuite Mungu, mwambie nimeokoka. Sasa nijaze Roho Mtakatifu, maana Roho atanifundisha kuweza kujua mema na mabaya. Roho atanifundisha kujua ni rafiki gani niliye naye. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu kuokoka haimaanishi mambo yote ni sawa. Ameokoka ndio, maandiko yamesema hiyo roho inayekiri uokovu ichunguzwe, ni roho ya Mungu ama ni ya Shetani. Mnanielewa vizuri? Hiyo roho ichunguzwe. Usiamini kila roho, ichunguzwe. Ndio maana hapa watu wote wanaona Herode ni mfalme, anawaambia nenda mjue Yesu amezaliwa wapi na sisi tumuinamie. Uongo mtupu. Aende kumuinamia, badala yake anaenda ili amwangamize. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiamini kila roho, uone hapa kuna roho, huyu nitamwamini. Hapana, take time, chukua muda, hata ombea hiyo jambo. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Kuna dada niliambia, akaniambia amepata mchumba, mtu mzuri, mtu wa mali, mtu wa pesa, wanaweza kuoana. Nikamuuliza, wewe umeangalia nini na nini ndio unaniambia? Akaniambia nimeona, unajua siku hizi kama mtu hana kitu hana takaa namna gani? Nikamwambia kwa hivyo hata mtu akiwa mwizi wewe utasema bora akuwe na pesa. Nikamwambia lazima tuombe Mungu kama umeamini, ili Mungu akutangulie. Bwana apewe sifa. Na nikaona anakunja kunja uso. Unajua siku hizi watu hawapendi ukweli. Uliza mwenzako, wewe unapenda ukweli? Unapenda ukweli na unapenda kuonywa. Ukionywa utakaa hapa ama utaenda utafute kanisa ingine? Mwambie hata hiyo kanisa ingine ni Mungu tu anatawala. Bwana asifiwe. Nikamuonya na nikamwambia vizuri, wacha tuombe Mungu akutangulie. Lakini alikataa. Baada ya muda nilikuja kupata amerudi, ni mja mzito, akiniangalia hivi analia kidogo, anaangalia chini. Sasa nikashindwa kumuelewa kwa maana muda ulikuwa umeendaenda. Tulipoongea nikamuuliza na akaniambia unaweza kunikumbuka? Leo nimekuja kwa jambo moja, kuombewa msamaha. Nikamuuliza niambie kwanza majina yako. Akaniambia mimi ni fulani na fulani, nilikuja hapa wakati fulani ukanitabiri, ukaniambia jambo, sikuenda nifuatilie. Nilifikiria huyu mtu vile alikuwa anaongea ni mtu mzuri, kumbe ni saitani. Bwana asifiwe. Nikamuuliza ulichelewa? Akaniambia anaona kama alichelewa kujua huyu mtu, anaona kama ni mfuasi wa shetani, lakini alimtesa. Sasa hii amezima simu zote na amemwambia ako na jamii yake nyumbani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo amerudi aombe msamaha, anaona amefika mwisho, anaweza kufa, amefika mwisho. Sasa sikufanya lingine, niliyomwombea msamaha na nguvu ili aendelee. Mwambie mwenzako ukionywa kubali maonyo ya Bwana. Mwambie kwa sauti, ukionywa kubali maonyo ya Bwana. Bwana apewe sifa. Ukiona Yusufu na Mariamu wanalindwa hivyo, Roho wa Bwana ako pamoja na wao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo wewe mwenyewe angalia ni mambo yapi unaongea na yule unayeambia ni nani. Wengine hawajui kujua nyota yako ni gani mpaka uwaeleze. Kwa Kwa hiyo mpaka wakupeleleze sana habari, anakueleza maneno matamu ndio mueleze mipango yako vile ilivyo, ndiyo inase. Unajaribu, unajaribu, unajaribu mpaka mwisho unachoka, unashindwa kuliendaje. Lakini hapa lazima ujue unatembea na roho ya Herode. Nataka tuiamuru leo katika jina la Yesu Kristo ikuondokee, ili wewe uongozwe na nyota, ili wewe baraka zako zilizoweza kufungwa sasa zifunguliwe, na hiyo kifungo Mungu aondoe. Maandiko imesema hapa Yesu alipiganiwa kabisa mpaka wale wafalme akina Herode, Biblia imesema walikufa ili Yesu atawale, walikufa. Kwa hivyo kama umechagua uokovu na wewe hujajificha kwenye dini, huyu Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi, Mungu hakika wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo atakulinda na yule mchawi, yule mganga, yule mwenye wivu anayepigana na wewe amekataa kukuajiria. Asipokuajiria atakufa, anaweza kufa. Ni maandiko imesema ile grupu ile tafuta Yesu ilikufa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo usikae hivi hivi na imani ya fugu fugu na kulialia na kusema fulani ananimaliza namna hii, fulani ni nani? Na Yesu ako hai na alishinda kifo, akashinda mauti na anaweza mambo yote. Huyu ndio Simba wa Yuda anayetulinda leo. Hatuko hapa kwa mapenzi yetu, ako pamoja nasi ili atuinue. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yale yote unaona yanaenda vibaya, wewe tuyaweke leo mbele ya Mungu. Na wewe ukitoka hapa, maandiko yamesema Mungu atakulinda, lakini pia wewe uende uchunguze wale marafiki mnatembea na wewe, ni wa kukuchunguza, wanakuombea mabaya ama hebu wanakuombea mema kulingana na neno la Bwana. Lakini kama kuna Herode mbele yako, atakufa katika jina la Yesu, ili wewe ubarikiwe. Unajua pengine ulikuwa upate ndoa ukiwa 25 ama 30 years. Sasa uko 46 kwa sababu wewe unapenda hiyo msene. Naeleza kila mtu, ninaenda pande hii, anaenda anafunga. Anaenda anafunga kwa sababu ya hiyo msene yako. Bwana apewe sifa. Unamweleza unataka kuenda ng'ambo, mpaka passport yenyewe inapotea, unatafuta kwa vitabu, unafunja mlango ya wardrobe, hakuna, mpaka unajiuliza, si niliweka passport hapo? Unajiongeleza kwa nyumba. Ni vile uliongea mambo hayo kwa watu wabaya. Kuna dada kama miaka 11 imepita, mzungu alimwambia nataka ampeleke ng'ambo, akampea pesa, akamtafutia passport na kila kitu. Sasa mambo ya ajabu, yeye hakuwa na hekima. Kila mahali anaenda anatangaza, anasema mkiniona hivi naenda ng'ambo na mzungu, hata passport anawatolea nje, anawafunga. Unaona hii picha, huyu si kasini yangu, ni mimi, ni mimi. Akafikiria wote watafurahi. Bwana asifiwe. Na hiyo ni kitu alinieleza mimi mwenyewe, na makosa alifanya akaeleza kabisa. Mwezi haikuisha, huyo mzungu akagonjeka ile serious. Kidogo kidogo inasemekana hapa hapa kwa mguu kumekuwa na kansa, hiyo mguu mara moja ikatwa, ikakatwa. Kukakaa kidogo, ati inaonekana sasa hiyo mguu vile ilikatwa inaanza kuoza. Kukakaa wiki nyingine ya pili akakufa. Sasa hiyo mama alikuwa ananiambia mpaka ananiambia, nimesikia wewe ni mtumishi wa Mungu, uniombee. Sikujua hii kutangaza tangaza mambo ni mbaya. Pengine mimi ndio nilikuwa chanzo mpaka huyo mama akakufa, angekuwa anipeleka ng'ambo huyo mzungu. Nyota yangu ilisimwa hapo. Mpaka anatoa hiyo passport hivi anasema niombee. Hii ni ya kisirani. Kweli hapa passport iko na kisirani? Ni yeye wa kisirani alienda kutangazia watu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mambo yale uliyaanika na hukuulizwa na mtu, lakini wewe unajua kutangaza vizuri haya maneno, na wewe sio mwanahabari, unatangaza kwa kila mtu. Kwa nini? Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia imesema aliogopa wakati alirudi, lakini akaambiwa sasa muongoze, mpeleke mpaka Galilaya. Akiwa njiani akasikia kule Israeli yule anaongoza ni kijana wa Herode, akaogopa, akaambiwa sasa kutoka hapa nenda mpaka Galilaya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu ainuliwe. Akakaa Galilaya katika mji unaoitwa Nazareti. Yesu akakaa kule akakuwa bila shida yoyote, maana neema ya Mungu na Roho wa Mungu alikuwa pamoja naye. Biblia inasema Mungu alimuita. Kwa hivyo ni vizuri kuvumilia katika haya mambo yote. Yusufu na Mariamu walivumilia, kuambiwa ondoka, wanaondoka. Hapo kuna kuvumilia na kuna kutii. Bwana apewe sifa. Walivumilia na kutii mpaka yale mema Mungu akayaleta kwao. Kwa hivyo kuanzia leo, wale wazazi mko na watoto, ukiona mwingine anafuata fuata mtoto wako sana, chunguza hiyo roho. Hii ni Herode ama ni roho gani? Ukiona anafuata fuata kazi yako ile unafanya sana mpaka anataka ajue unapata mshahara ngapi, chunguza hiyo ni Herode ama kunaendaje? Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio uweze kujiokoa roho yako na yale mema Mungu amekuandalia yaweze kuwa sawa, ili Mungu akukumbuke. Kwa haya yote Biblia imesema Mungu mwenyewe alimuita kutoka Misri mwanaye Yesu Kristo. Alimulinda siku nyingi. Kwa sababu gani? Msingi wa baba na mama yake ilikuwa sawa. Wewe kwa sababu umeokoka, mahali popote huko umeweka msingi gani? Na wewe hujaokoka umeweka msingi gani? Na wewe unachunguza mambo ya watu hapa na pale, wewe nani anachunguza yako? Bwana asifiwe. Wewe ni mzuri sana kwa kuchunguza ya watu mpaka kujua. Hata akiamua namuuliza, nilisikia ulihama, umeamua wapi? Unamfuata huko. Kwa sababu unamchunguza ili ufunge njia zake, ili umalize yale mema Mungu amemwandalia. Nataka tuombe kwa imani, tuvunje hii roho saa hii, ili wale marafiki wanatembea na wewe mahali popote huko, wacha ujue leo wengine mko na wao, lakini ndani yao ni umbwa mwitu wakali. Wamekuzuia kule unatoka na kwenda, wamekukanyagia chini kwa sababu uko na weakness ya kueleza kila kitu. Nao ukimaliza kueleza wanaenda wanafunga. Lakini leo tunataka tuombe hiyo roho itoke mbele yako, ili Mungu akuinue, afungue nyota zako na uone mema. Tusimame mbele ya Bwana. Mungu mwaminifu na Mungu usiyeshindwa. Neno lako limesema wakati Yesu alizaliwa alitafutwa na Herode ili auawe, lakini we Mungu ulimlinda, ulimuongoza kote kote. Kule Misri ulimuongoza Baba, kule Israeli ulimuongoza Baba, kule Juda ulionekana pamoja naye, hata Galilaya ulionekana Baba, mpaka Nazareti neno lako likatimia. Baba ukamlinda. Maandiko yamesema wale wote waliotaka kumwangamiza waliangamia wote. Kuna wengine wamesema maneno yao kwa watu, kama vile Biblia imesema Herode alikuwa anachunguza chunguza ili aende kuua huyu Yesu Kristo, lakini wewe Mungu ulimlinda. Kila mmoja mwenye amezungukwa na mwenye amefungiwa nyota zake na baraka zake na wale wafuasi wa Shetani walio na roho kama ya Herode. Hii roho ya Herode tumeona kutupitia kwa maandiko ni roho ya kuua, ni roho ya kufunga baraka, ni roho isiyetakia wengine mema. Tumeikataa kuanzia leo. Hiyo roho ya Herode tumeikataa katika jina la Yesu, tumeikataa hiyo roho ya kuua maono, hiyo roho ya kuua baraka, hiyo roho ya kuzuia mema tumeikataa katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kuzuia masomo ya watoto, hiyo roho ya kuchunguza maisha yetu tumeivunja hiyo roho ya Herode katika jina la Yesu, tumeikataa hiyo roho, tumeikataa katika jina la Yesu. Naomba Mungu wa mbinguni mwenye neema, kuanzia leo hiyo roho ivunjike, kuanzia hiyo roho ivunjike kuanzia leo katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo roho. Kwa biashara tumekataa hiyo roho ya Herode. Kwa ndoa tumekataa hiyo roho ya Herode. Tuikataa kwa nguvu, kwa nguvu katika jina la Yesu. Tukataa hiyo roho ya Herode, roho ya kuua, roho ya kuleta vita, roho ya kuinukia baraka, roho ya kuzuia nyota. Hiyo roho ya Herode tumeikataa Baba katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Hiyo roho inayozuia maono, hiyo roho inayozuia ndoto njema, hiyo roho inayozuia ndoto Baba, hiyo roho inayozuia nyota, hiyo roho inayozuia ndoto njema, tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Baba. Tumevunja hiyo roho, tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu, tumekataa hiyo roho ya Herode ya kuua Baba, hiyo roho ya Herode ya kuua Jehova, tumekataa hiyo roho ya kuua katika makanisa yote, tumekataa hiyo roho ya Katika makanisa, hiyo roho ya kuleta vita katika makanisa, hiyo roho ya kuleta vita kwa ndoa, hiyo roho ya Herode ya kuleta vita kwa watoto, hiyo roho ya Herode ya kuleta vita kwa biashara, tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Oh, ribagantara bosaya, ribagantara bogorarakai ninge Yesu ribagantara bogoria Jerusalem ribai Baba, tawala Mungu, ukomboe watu wako Baba, uwatoe katika utumwa wa hiyo roho ya Herode. Kila nyota ya watu wako iliyosikwa, tumeomba iachiliwe, naomba iachiliwe katika jina la Yesu, iachiliwe katika jina la Yesu, iachiliwe. Kila nyota iliyofungwa iachiliwe katika jina la Yesu. Kila nyota iliyofungwa iachiliwe Baba, waachilie hiyo nyota, baraka ya kila mmoja iliyozuiliwa na wafuasi wa Herode. Tumekataa hiyo roho ya Herode Baba, katika jina la Yesu tumekataa. Kila makanisa Baba, kila kanisa Baba inapigwa vita Jehova na hiyo roho ya Herode Baba. Tumekataa hiyo roho ya Herode katika makanisa, hata katika taifa Baba, hata katika taifa Baba, roho ya kuleta vita katika taifa tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Kila roho ya kuleta vita katika taifa tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Tumeikemea ishindwe katika jina la Yesu. Tunaitisha roho ya amani Kenya, tunaitisha roho ya amani dunia nzima, tunaitisha roho ya amani kila kona, tunaitisha roho ya amani. Wale walifungwa na roho ya Herode Baba, na wafunguliwe kuanzia leo katika jina la Yesu. Waone mema kwa kazi zao, waone mema kwa kazi zao, waone mema kila mahali waendapo, waone mema kila mahali waendapo. Hata wale walifungwa wasikufanyie kazi hiyo yote ya Herode, kwa sababu imeshindwa, uwainue kwa kiwango kingine, uwainue kwa kiwango kingine, watendee mema kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Asante. Bwana wa Mungu awabariki na awajalie neema. Amen.